Naamini ya kwamba Mungu wa mbinguni anaenda kukutenda mambo makubwa kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo karibu sana wote ambao mnanitazama na ambapo mnanisikiliza. Karibuni sana tukaweze kupata kubarikiwa pamoja na Mungu wetu wa mbinguni akapate kukutenda mambo makubwa. So naomba tu nialikie rafiki yako mmoja ili tukaweze kupata kubarikiwa pamoja sisi wote na Mungu wa mbinguni akapate kutubariki. Basi kabla sijaingia kwa neno, ningependa tukaweze kualika Roho wa Mungu ili tukaweze kunena neno la baraka. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, na kuabudu na hata ninakutukuza. Naliinua jina lako mtakatifu. Naomba ni kwa ajili ya kila mmoja anayenitazama na anayenisikiliza. Bwana wa majeshi, ukakubali kunena naye katika jina la Yesu. Nakemea kila maroho yote ya upinzani, madhabahu yote ya Freemason, Devil Worshippers, Illuminati, wakuu wote wa anga, natangaza hawana uwezo na hawana mamlaka, hawatakamata mawazo ya watu wako. Natangaza nguvu na uwezo wako Jehova Jireh. Nafunja kila ngome zao Bwana, madhabahu zao, natuma moto katika jina la Yesu. Natangaza kila maagent wote wanaokamata watu wako walemewe katika jina la Yesu. Naachilia uwezo na mamlaka Jehova Jireh mfalme. Napo neno neno lako Bwana, ukakubali kunena na watu wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Basi karibu sana na Mungu wa mbinguni awabariki na watende mambo makubwa. Ni kwa ajili ya kwamba wewe ambao unachukua muda wako ili tukaweze kupata muda wa kubarikiwa na wewe. Basi jina langu ni Apostle Daniel GM na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry, na Bwana kwa neema zake tumefika hapa, tumefika maana ni Mungu huita watu, na akiita watu anawapatia majukumu, na hayo majukumu ndipo sasa tunayafanya, kwa sababu tuliitwa na tukapewa kazi ya kufanya, na kila mmoja hupewa kazi yake. Hatuwezi pewa sisi wote kazi moja, sisi wote tunapewa kazi na kulingana na vile tumeitwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba uishi vile ambapo ulivyoitwa. So mimi nimeitwa kwa ajili ya hiyo neema ya ukombozi, unabii, uponyaji pamoja na unabii na mambo ambayo yanahusika na mambo ya rohoni. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kibali hicho na kwa neema hiyo. Leo nahisi tu kutabiria mtu ambaye anaweza katii na aliye tayari nikamtabirie na nikwambie mahali shida zako zinatoka, na pia nikusaidie kutoka hapo, na Mungu atakusaidia. Na iwapo unahitaji nikaweze kukutabiria, nipate kukuombea, nitumie tu ujumbe wako kwa namba ya 0746 10 61 63 ama kwa 0717 35 85 79. Hiyo namba iko kwa WhatsApp. Na ukituma ujumbe wako nitaweza kukutabiria na nipate kukuombea, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na ikiwa basi pia unaweza taka kutabiriwa hapa live, unaweza ukatuma ujumbe wako hapo public nikaweze kusoma na nikwambie mambo yako na nikwambie kile Mungu ambacho anasema vile ambapo utatoka hapo, basi utabarikiwa. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikukaribishe ni kwa ajili ya neno hili la Mungu, na nataka kuongea kwamba God uses shepherd. God uses his shepherd. Mungu hutumia wachungaji wake. Na ningependa kitu moja kwamba uelewe ya kwamba Mungu hawezi akakuja tu from nowhere na akakuja tu kufanya chochote anachotaka. Mungu anafuata utaratibu ama protocols, na anapofuata huwa anapitia kwa wachungaji ama kwa watumwa wake, na anapokuja kwa njia hiyo unakuta ya kwamba anatumia kufikisha ujumbe. Ndiposa leo nimekuja nikupatie ujumbe huu. Tuende katika kitabu cha Philippians na tutaweza kubarikiwa na neema yake Mwenyezi Mungu ikapate kutubariki. Amen. Tuende kwanza, turudi kwanza Ephesians chapter number 4 verse number 11. Ephesians chapter number 4 verse number 11. Maandiko yanasema kwamba msishiriki katika matendo yasiyofaa ya giza, bali yafichueni. Ehe. Kwa hivyo maandiko yanatuonya kwamba tusishiriki katika matendo yasiyofaa ya giza, bali yafichueni. Kwa hivyo ni kwamba huyu ni Mungu ambaye anaongea, na anapoongea anaongea kupitia mtumishi wake. Kwa hivyo tutakaposhiriki neno hili mpaka pale tamati, basi Mungu wa mbinguni naamini ya kwamba ataenda kukubariki na ataenda kukutenda makubwa. Tuende pale basi pia pale Philippians chapter number 4 and verse number 11. Inasema hivi: sisemi hivyo kwa sababu nahitaji kitu, maana nimejifunza kuridhika na vitu vilivyo navyo. Kwa hivyo Paulo anasema kwamba sisemi haya ni kwa sababu kuna kitu ninachokihitaji, bali nimejifundisha kutosheka na vile ambapo nilivyo navyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, ni vyema uelewe ya kwamba wakati Mungu anapoongea, anaongea kupitia manabii wake. Ijapokuwa watu wengi leo wanapoona manabii wanawachukua tu wa kawaida, wanawachukua kwamba wanahitaji vitu kutoka kwao, wanaona kana kwamba wanasaidia sana manabii. Bwana asifiwe sana. So ningependa mpendwa uelewe ya kwamba katika mambo haya ufahamu ya kwamba Mungu hutumia watu, na anapotumia watu wake basi unaelewa ya kwamba anafikisha ujumbe. Bwana asifiwe sana. Anafikisha ujumbe, na ile ujumbe anapofikisha, anafikisha kupitia watu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndiposa uelewe ya kwamba katika kitabu kile cha Wakorinto, 1 Corinthians chapter number 12 verse number 10, chapter number 12 verse number 10, Biblia inasema ya kwamba umpa mmoja kipaji cha kufanya miujiza, mwingine kipaji cha kusema ujumbe wa Mungu, mwingine kipaji cha kubainisha vipaji vitokavyo kwa Roho na visivyo na sivyo hivyo vya Roho. Umpa mmoja kipaji cha kusema lugha geni na wengine kipaji cha kujifafanua. Kwa hivyo hapa Mungu anapeana vipawa ama vipaji tofauti tofauti, na ndiposa nimesema kwamba Mungu huita watu na huwapa majukumu. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba umpa kila mmoja kipaji tofauti, mwingine kwa kusema ujumbe wa Mungu, mwingine kwa ajili ya kutabiri, mwingine ni kwa ajili ya miujiza. Kwa hivyo tuko na hizo ministry zote na ni Mungu anatupatia. Kuna wale ambao wanaongea kwa lugha na kuna wale ambao wana translate hizo lugha. Kwa hivyo hizo zote ni vipawa za Mungu, na kanisa letu la Maximum Healing Outreach Ministry tunaamini vipawa zote. Ukikuja ututabirie na tunapenda hivyo. Ukikuja utufanyie miujiza. Ukikuja kila ambacho Mungu anakuita ufanye. In our church tunakubali vipawa za Mungu na tunaheshimu vipawa za Mungu.
Bwana asifiwe sana. Hatuko kupinga vipawa za mtu, Mungu amemuita nazo. Bwana asifiwe sana. Niliona wachungaji, hiyo kitu ilinikasirisha. Wakati ambapo wanasiasa wameinukia na Biawoli kusema hiyo ni miujiza fake, wengine sijui ni kesi wanampeleka sijui wapi, mpaka ikawa ni mijadala kwa bunge. Sasa wachungaji na makora zao wanaamka hapo wanasema sisi tunajitenga na hii miujiza. Kwa sababu wewe hufanyi miujiza, tazi wao unajitenga na miujiza. Unafaa ya kwamba kipawa chako Mungu amekupatia si cha miujiza. Na wale wanaofanya miujiza wacha wafanye miujiza. Kama wewe ni mchungaji na uamini Mungu anaponya HIV, what are you preaching about? If you are not preaching about the gospel of Jesus Christ, ambaye alifufuka wafu, ambaye alifufua wafu, na unajitenga na wanaofanya miujiza, what kind of a man or a woman of God are you? Mwanasiasa mwenzake, umeiona wale wengine wakinukiana wanasiasa, kila mtu anapigana na upande wake. Kama wewe umeitwa na uko upande wa Mungu, how comes ujitenge na miujiza ya Mungu? Kama mimi nafanyanga miujiza, nitawezaje kuamka hapo niseme mimi sitaki mambo ya miujiza? Hao ninafanya kazi gani hiyo? Hiyo kitu ilinikasirisha. Ati unaona wachungaji hapo, maaskofu sijui nini, wamejiita hapo kwa mkutano, wameita media. Ati sisi tunajitenga na hiyo miujiza. Unajitenga na miujiza na wewe unafanya nini kwa Mungu? Hata ili uende ulime kwa shamba. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba Mungu hupatiana vipawa tofauti tofauti. Mungu peana vipawa tofauti tofauti. Na hizo vipawa ndio nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba Mungu anatumia wachungaji wake. Na Mungu mpendwa anapotumia wachungaji, anatumia wachungaji akiwa anafahamu anachokifanya. Anatumia wachungaji. Usiongojee ya kwamba utakombolewa pasipo kuhusika mchungaji. Hiyo ndio ukweli. Na hata kama utaona mchungaji ama utaona nabii akija kwenye maisha yako akitaka kukomboa, ukajikuta kwamba umekombolewa kutoka maybe kwa ulevi umeacha, umejikuta labda umeokolewa, elewa ya kwamba hachakuja kwa macho, hachakuja physically, lakini katika ulimwengu wa kiroho amesimama kwenye zamu na anakuombea na anasimama katika hiyo kukuchunga mpaka amekutoa kwa hiyo madhabahu, amekutoa kwa hiyo laana, amekutoa kwa hiyo anga, kwa sababu ya kwamba Mungu anatumia wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ningependa mpendwa uelewe ya kwamba Mungu hutumia wachungaji. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa ningependa uelewe ya kwamba pale John chapter number, tuende pale katika kitabu cha John chapter number 4 and verse number 45, 44. John chapter number 4. I want you to understand ya kwamba Mungu anatumia wachungaji. Usije ukakubali hata siku moja kiburi kakuingia kwamba mi naweza nikajiombea. Hiyo utakuwa umepotea na umepotea cha ukweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema pale katika John chapter number 4 verse number 44, maana Yesu mwenyewe alisema wasiwasi kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake. Nabii hapati heshima katika nchi yake. I remember wakati mwaka ulikuwa unaanza, Bwana akanitumia na nikapeana ujumbe uzuri ya mambo ninayoongea mengi yanakuanga yako recorded, maana kuna kule kwa mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, kwenye TikTok na hiyo mitandao yote ya kijamii. Bwana ananitumia na ninaweka hapo kwa sababu ya recording. Nikasema kwamba nimeona mwaka huu ajali za ndege. I don't know if that is somebody ambaye anaweza akakumbuka. Nikasema kwamba nimeona kuna mambo ya ndege kuanguka, kuna accident za magari, kuna accident za ndege, kuna accident ambazo ni za watu kuzama maji, kuna mafuriko yatapepa watu. Kama kuna mtu ambaye anaweza kumbuka hayo yote niliyasema, na sikuyasema mimi, niliyasema kwa sababu Mungu alikusudia niyaseme. Bwana asifiwe sana.
Na kama wale mnayonifuata very closely, kuna mambo ambayo mnaelewa, kuna yale ambayo mumefahamu Mungu ananitumia kwa njia gani. Nikasema nimeona soko zikichomeka na mengine na mengine mengi. Nikasema kuna watu ambao wanatoka UDA, kuna watu ambao wanaingia tena UDA. Watch and wait. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka kukuambia nini? Ya kwamba Mungu anatumia manabii wake, anatumia wachungaji. Maandiko yanasema kwamba nabii hapati heshima katika mji wake. Na ndio maana hata nikitabiri, nikisema Mungu ameniambia hiki, hakuna mwana Kenya anaweza nisikiza, hakuna mwana Kenya anaweza niamini. Ataniangalia labda sina kitambi, na mimi siombi kuwa na kitambi. Anasema Mungu hawezi nitumia. You can judge me any way you want. Lakini nikiweza kwenda nchi nyingine, injili ninayohubiri itapokelewa kwa haraka. Na ndiposa Yesu akasema ya kwamba na pia apate heshima katika mji wake. So ni kitu ambacho Mungu alituandaa kupitia mwanae Yesu Kristo, ya kwamba hatuwezi pata heshima katika mji wetu. Hatuwezi pata heshima katika hata familia zetu. Sijui kama unaelewa. Na pia hapati heshima katika hata familia yake. Na hata ni mmoja unaweza kuta mke wake anamwamini. Ni mmoja unaweza kuta mume wake anamwamini kama nabii. Ni mmoja unaweza kuta familia yake inamwamini kama nabii. Ni mmoja unaweza amini kama katika taifa unaweza kuta watu wanaamini. Hata wanasiasa wanapoenda kanisani mahali kuna manabii, fikirie kwamba wanaenda kuabudu, wanaenda tu watabiriwe na waende. Hawana heshima kwa nabii. Bwana asifiwe sana. Wakati mtu ako na shida anatafutanga nabii. Wakati shida zitakapoisha hata tafuta nabii tena, kwa sababu nabii hapati heshima kwao. Leo hii nikiamka saa hii niende nifungue Amerikani huko kanisa, kwa muda wa wiki mbili hiyo kanisa itakuwa imejaa, hata sitapata watu mahali nitaweka. Kwa sababu ya nini? Wale watu watanipokea kwa haraka kuliko watu wa taifa la Kenya. Maana watu wa taifa la Kenya watanijua kama yule kijana waliyemjua, wengine tulisoma na wao, wengine wanajua wazazi wangu, wengine wanajua nilizaliwa wapi, wengine wanajua kile nilichokipitia. So ile heshima iwezi kuwa. Lakini nikienda mahali pengine, hata niende saa hii Tanzania, watu watanipokea kwa haraka because mimi sio nabii wao, hawajanizoea huko. So ninapofika wanaona nabii wa Mungu amekuja, wanaona mtu wa Mungu amekuja. Nikawa ninaongea na mtu mmoja, nikamwambia Mungu ananiambia A B C D. Nikamuuliza hii mambo iko ama si hivyo? Kaniambia hivyo ndivyo iko, man of God. Hata nimekutambua, hata sikuwa nakufikiria hivyo. Maana mimi nilikuwa nafikiria ninaongea na pastor wa kawaida tu. Sikujua kama ninaongea na nabii. Kama umeniambia hiyo mambo, hata hiyo mambo ndio nimetoka saa hii kupigiwa simu nikielezewa. Hata nimeshindwa umejuaje? Kama ungekuwa unanijua ningesema umenijua, hayo mambo umeyajua kwa sababu kuna mtu wa kwetu amekuambia. Lakini sasa ni simu nimekupigia, hata sijai kuona na wewe unaniambia hayo mambo. Ndio ni mimi mtu wa Mungu niweze kutumika. Mungu alitumana nabii. Sikutoka tu from nowhere niamke tu nianze kuhubiri. Na pia alitumwa. Na ndiposa nakwambia siku ya leo ya kwamba Mungu anatumia wachungaji wake. Usije ukaona mtu ukamdharau labda kwa sura yake. Usije ukaona mtu ukamdharau kwa sababu ya umaskini wake ama katika weakness yake. Mungu anatumia watu. Katika shida uliyo nayo, Mungu anahitaji mtu amtume hapo kwenye shida hiyo. Hawezi akakuja mwenyewe. Hawezi akakuja akakwambia toka hapa. Hawezi. Lazima atumie mtu. Lazima ambie mtu, nenda uambie mwanangu ninamuita. Lazima ambie mtu, nenda uambie fulani ninamuhitaji. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba na pia apate heshima kwao. Na ndiposa anabidi atume mtu ambaye hakufahamu ili umwamini. Maana akituma yule ambaye unamjua, utasema nikufikiria amefikiria. Kuna siku ingine nimekuwa tu nimelala, Mungu akaniamsha usiku. Kaniambia fulani ako hivi na hivi. Nikashindwa hata nitaenda aje nimwambie. Nilishindwa hata nitaendaje. Sasa nikaamka nikauliza Mungu, sasa huyu nikimwambia Mungu ataniambia aje? Mungu akaniambia mimi ndio nimekutuma. Wewe ndio umwambie, akisikia sawa, akikataa sawa, wewe fanya yako. Na nikaenda nikamwambia Mungu ameniambia A B C D. Na nilipomwambia akachukua msaa, haku take serious. Na mimi nikaachana na yeye, maana nisafanya kazi yangu. Rais tuliye naye mamlakani, kama ningekuwa na uwezo ya kumfikia, ningeenda hapo na nimwambie Mungu anasema hivi. I remember the time alipoingia mamlakani, Mungu aliniambia asikize makuhani wamsaidie kuongoza. Lakini sasa naye akachukua makuhani wakora wanaotaka pesa, hawataki kumwambia ukweli. Sasa ndio unakuta kila mahali wimbo ni one term. Wimbo ni one term. Kwa nini? Hana makuhani wa kumwambia kile Mungu anachosema. Hakuna makuhani wanamwambia kile moyo wake unataka. Unajua kuna hatari kama ukikuwa na nabii anakuambia kile unachokitaka. Hakuna hatari kubwa kama hiyo. Eli ukuwe na nabii atakuonya, atakuwa mkali kwako, akuambie ukweli ufike mbinguni, kuliko nabii atakufariji, akukutia moyo na mwisho aingie jehanamu. Mimi napenda nabii anayekuwa mkali. Our prophet TB Joshua alikuwa akai mkali, lakini alikuwa hataki mchezo. We miss that man of God. Alipoondoka duniani tuliona kama Mungu wetu aliondoka. Tuliona Mungu kweli ameondoka. Sometimes inakaanga hivi nashindwa, nani atakaye niambia kitu? That man of God Mungu alimtumia kwa njia yake ya kipekee. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendo, lazima uelewe ya kwamba Mungu anatumia watu na Mungu anachagua watu wake anayewatumia na anawapa majukumu. Kuna watu ambao mahali mliko mnahitaji Mungu atumane nabii, na anapokuja hata kuja vile mnafikiria, hata kuja kwa sura zenu. I remember kuna mtu mmoja nimewahi pewa ujumbe na nikampigia simu, hata sijui nilitoa wapi namba. Mimi hiyo namba ilikuja kwa mawazo na nikampigia simu, nikamwambia Mungu ananiambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Huyo mama akaniambia ni sawa, nimesikia, lakini hakufuatilia ajue Mungu alikuwa anasema nini, na nikaachana na yeye. Muda mwaka mmoja baadaye mimi nilijikuta ninaishi kwa ploti yake na sikujua. Ninaishi tu kwa ploti yake. Siku moja mshirika wangu mmoja akaniita masaa ya saa 5 ya usiku. Alikuwa amevamiwa na mapepo usiku. Sasa mimi nikaamka, nikaenda nikamsaidia. The following day mzee wake akaanza kufunga gate mapema na tupei kifunguo ya gate. Sasa nikafika siku moja nikawa niko na mkesha na nikawa lazima niende. Nikamwambia yule mama, nipatie namba yako ili ninapokuja nikupigie simu, kwa sababu mzee alikataa kupeana kifunguo. Nikupigie simu unifungulie. Sikuwa nimeoa. Aliponipea simu namba yake nikiweka tu kwa my phone book, mimi nakuta jina hiyo inaleta ile jina nilikuwa nimesave. Nikamuuliza, wewe ndio unaitwa fulani? Ananiambia ni mimi. Na nikamuuliza, unakumbuka pastor fulani aliyekupigia simu kutoka Nairobi? Akaniambia ni wewe. Nikamwambia ni mimi. Mungu alinituma na akaniambia hivi. Ni ukweli hivyo. Akaniambia ni hivyo. Nilikaa kwake miezi 3. Mimi hata nimefanya harusi nikitoka kwake. Nilifanya nikianza mipangilio ya harusi, nilikuwa ninakaa bado kwa plot yake. Nilikuja kufanyia harusi another plot. Lakini licha kwamba nilikaa kwa plot yake, hakukombolewa. Kwa nini? Alinichukuanga kama kijana mwenye ana rent kwake. Alinichukulia tu kama mhubiri tu wa kawaida. Na nilitoka na nikaacha akiwa na shida zake. Why? Kwa sababu kila nilichomwambia, maagizo niliyompatia, hakuyafuata. Sasa Mungu anaweza akatuma mtu na akamwambia habari za kwako, akamwambia kila ambacho angependa aweze kufanyika. Lakini kwa sababu ya kwako wewe hautachali, hautataka kusikiza, mtu wa Mungu unaweza ukabaki kwenye kifungo. So Mungu amenituma leo nikwambie ya kwamba uelewe ya kwamba na utambue ya kwamba Mungu anatumia manabii wake. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende katika kitabu cha Amos. Amos chapter number 3 and verse number 7. Sijui kama kuna mtu ambaye najaribu kusaidia siku ya leo. Mpendo, lazima uelewe ya kwamba Mungu anatumia manabii. God uses his servant. Mungu hawezi akatokea tu from nowhere na akakuja tu akaanza kukuambia kuja nikuambie. Mungu anafuata utaratibu. Anasema hivi, Amos chapter number 3 verse number 7. Hakika Bwana Mwenyezi Mungu hafanyi kitu bila kuwafunulia watumishi wake manabii nia yake. Kwa hivyo Mungu hawezi akafanya jambo lolote pasipo kufunulia manabii. Wakati COVID-19 inakuja, COVID-19, those people ambao wanakumbuka, nilikuwa na crusade mahali kunaitwa K24, nilikuwa na crusade Narok. Na hiyo siku nilikuwa na crusade, kwanza nilikuwa na vyombo zikanisumbua sana, lakini nikasema kitu moja, Mungu ananiambia kuna ugonjwa inakuja na inakuja all over the world na itasumbua watu wengi sana. Na akaniambia kwamba katika kanisa lako na wote watakayeniamini haitagusa maisha yao. Na nikaambia watu, nakumbuka hiyo mkesha, maana nilitoka crusade nikaingia mkesha, na after one day nikasikia media wakitangaza Uhuru Kenyatta akisema kwamba sasa hakuna kufungua kanisa tena, maana ugonjwa wa COVID-19 umeingia. Na nikasema kwamba ugonjwa hii haitaingia mahali niko. Na tulikaa hivi, you can remember, Narok ilikuja the latest. Haikuja ovyo ovyo, na ilikuja wakati nimeondoka. Hii corona iliingia Narok wakati nimeondoka, nimeenda Nairobi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kwamba nilisikia vizuri sauti. Na yule alikuwa ananipatia stima, I remember, yule mama alikuwa ni ana mtoto. Siku ya kufunga hiyo crusade, Mungu akaniambia kwamba muite muombee apate mtoto. Na nikamuita akaniambia yeye aombea wangu na kanisa la kiroho, na yeye ndiye amenipatia stima. Na ni Mungu amenituma nimuombee, na hajui kwa nini nimeitisha stima kwake. Na hata mimi sikujua nikiomba kanisa stima kwake. Lakini kumbe alikuwa tasa na Mungu alikuwa anataka apitie ile stima ili akombolewe. Lakini akatarau, akaona yeye hawezi ombewa na kuhani si wa kanisa lake. Yeye akaamini dini lake. Mimi nikamaliza ibada zangu na nikaondoka nikaenda zangu. Sasa Biblia inasema kwamba Bwana hawezi akakosa kufunulia manabii wake kabla jambo alijatenda. Kwa hivyo Mungu kwanza kabla hajalifanya jambo lolote, kwanza anazungumza na manabii. Anaambia nabii kila anachokitaka kukifanya. Wakati ambapo mwaka huu ambao wakati ambapo nilitabiri kifo ambao ya mtu ambaye alikufa, mwanasiasa alikuwa msauli sana, mtu ambaye alikuwa famous sana na kila mmoja anamjua. Niliongea habari hizo na nikasema ninaona wanasiasa wanakufa na si watu wa kawaida, ni wanasiasa wakubwa. Na nimekwambia mambo yangu mingi iko kwenye mtandao, you can go and check. Na hata masiku, hata miezi haikuisha miwili akafa. Bwana asifiwe sana. Sasa ni kwa nini Mungu hawezi akafanya jambo lolote pasipo kufahamisha nabii wake? Mungu ako na manabii katika dunia. Na ni kila mara anasemanga kwamba Mungu anitumiangi peke yangu. We are many, but who receiving us? Who is receiving us? Nani anayetupokea? Nani anatutambua kama manabii? Watu wanatutambuanga wakati wa shida. Mashida yakiisha hatujulikani tena, hawana haja nasi, hatuna thamana tena kwao. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu anasema kwamba hakika Bwana Mwenyezi Mungu hafanyi kitu bila kuwafunulia watumishi wake manabii wake. Kwa hivyo Mungu ndiye apate kufanya jambo lolote, lazima ataongea na nabii wake. Wakati anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, anaenda kwa Abrahamu, anamuuliza mzee, unaona aje? Nataka kuenda huko na nataka kuenda kumaliza wale watu, siwachi hata kamoja. Na Abrahamu sasa anamwambia sasa mzee, na wewe sasa, na wewe ukienda huko naye sasa, hebu angalia sasa, utaua wale watu sasa, itakuwa aje sasa? Na ukipata mzuri. Wakajadiliana na Abrahamu mpaka mwishowe hakumaliza wale watu, aliacha mtu anaitwa Loti na familia yake. Mke akageuka akaangalia nyuma akakufa, lakini angeokoka. So Mungu kwanza alituma nabii. Ndio Mungu aweze kuweza kunena, lazima kwanza afanye jambo kwa nabii. Anamtuma Yeremia, anamwambia nenda Sodoma waambie, Nitakuja huko na nikikuja huko nitawamaliza. Nenda waambie waache hizi dhambi wanazofanya, waambie watubu hizi dhambi. Na wakati ambapo Jeremia alipotumwa, hao watu walikataa kusikia, wakaendelea kufanya sodomize, wakaendelea kuoana, wakaendelea mwanaume kuoa mwanaume, mwanamke kuoa mwanamke. Kama sasa hivi vitu zinafanyika katika dunia hii. Kuna watu wameoa wanaume na ni wanaume, na watu wameoa wanawake na ni wanawake katika dunia hii yote. Hata niliona Kenya wanapitisha hiyo ati sijui ni church gani yule. Ati anapitisha kitu kama hii ati mwanaume aoe mwanaume mwingine. Nani atazaa mwingine? Kama wanaume wataoana, utazaa wapi? Kama ni mwanamke ataoa na mwanamke, aolewe na mwanamke mwingine, mtazaaje? Kwani Mungu alikuwa mjinga akaumba mwanaume na mwanamke? Lakini haya ndiyo yalitendeka katika Sodoma na Gomora, na Mungu akatuma nabii akasema, nenda muwaonye, waambie nitaangamiza. Na walikataa kusikia, na walipokataa, hapo ndipo waliangamizwa, hapo ndipo waliangamia na wakakufa wote. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba Mungu anaongea na manabii, na kabla Mungu hajafanya jambo lolote, kwanza anaongeanga na nabii, anamfunulia mambo, anamwambia iko hivi na iko hivi na iko hivi. Nikienda kwa kina mke wangu, mimi hawaniitangi jina langu na hawaniitangi semeji yao, wananiitanga nabii ama pastor. Kwa nini? Kwa sababu jinsi Mungu alivyonitumia wakati ambapo walipokuwa wanahitaji. Bwana asifiwe sana. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba Mungu hutumia manabii, na anasema kwamba hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia manabii, na hafunulii kila mtu, anasema bila kuwafunulia manabii wake. Kwa hivyo kabla ndoa yako iharibike, Mungu ameongea na nabii. Kabla shida yako itokee, Mungu ameongea na nabii, lakini ulikataa kusikia. Kuna mtu mmoja Mungu alinituma kwake. Mungu akaniambia, uende umwambie asifanye hii, akifanya hii hiki ndio kitampata. Na nikaenda nikamwambia, mimi uzuri wangu ninakuanga don't care. Nakuja nikwambie ukikataa ukatae. Kwani nitakubeba kwa mgongo? Wewe ukikataa sawa, ukikubali sawa. Mimi nikaenda nikamwambia Mungu ameniambia hivi na ameniambia hivi na mimi nimeenda zangu. Alikataa kusikia. Hiyo ndoa haikusurvive. Kwa sababu Mungu kabla hajafanya jambo lolote anafunulianga nabii. Na kuna wengine tunaweza kufunuliwa mambo yenu. Tushindwe tutawaambia aje? Sababu nyinyi wenyewe hamjatupokea kwa mioyo yenu. Na tutamwambia Mungu uko naye usitutume. Jona anatumwa anaambiwa nenda huko uambie wale watu ninakuja huko. Naye Jona anaona hawa watu hata nikienda kuambia hawatanisikia. Anabadilisha njia. Kuna wengine mmefanya manabii wamekuwa Jona, wanageuza njia kwa sababu ya kutotii kwenu, kwa sababu ya kutosikia kwenu. Bwana asifiwe sana. So Mungu anafunua mambo kupitia manabii wake, my brother and my sister. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa sababu ya hiyo ni lazima uelewe ya kwamba katika mambo haya yote Mungu anaongea. Maandiko yanasema kwamba in the book of Ezekiel chapter number 37. Hebu tusome na wewe hapo. Ezekiel chapter number 37 and verse number 4. Lazima uelewe mambo haya ili usaidike. Na unaposaidika mpendwa, mimi furaha yangu ni hiyo. 37 and verse number 4. Maandiko yanasema ya kwamba kwa hiyo enyi 37 verse number 4. Naye akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, yambieni hivi, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Ezekiel anaambiwa na Mungu ya kwamba tabiria mifupa hii, mifupa ambayo ni mikavu, lakini anasema ya kwamba waambie ya kwamba iwe na uhai. Bwana anasema ya kwamba sikilizeni na neno lake. Kwa hivyo kuna watu ambao unakuta kwamba ni kama mifupa mikavu kwa ndoa zao, kwa biashara zao, kwa kazi zao, kwa maisha yao. Sasa inabidi ya kwamba Mungu atume nabii akuja atabirie maisha yako ibadilike, atabirie ndoa yako, atabirie kazi yako, atabirie huduma yako, atabirie. Siku moja nilikuwa mlimani. That time nilikuwa mlimani 14 days.
Na siku ya tatu mama mmoja akakuja, alikuwa Mkorino. Sasa yule mama alipokuja, mimi nilikuwa nimekaa mahali kunaitwa Kurunga, kapango hivi. Nilikuwa nimekaa hapo. Na actually sikuwa naombea juu ya huduma. Mimi nilikuwa naomba nifungue biashara. Maana nilikuwa nimechoka na huduma, hata sitaki kusikia mambo ya huduma. So nikiwa nimekaa hapo naomba tu Mungu anifungulie njia nifungue biashara. Huyo nabii akakuja. Amefunga tu kitambaa kichwa. Nakumbuka kwanza vizuri sana hiyo kitambaa yake ilikuwa ya white. Kaniuliza, mchungaji, kwanza mpaka leo ananiitanga hiyo jina. Mchungaji. Nikamwambia naam. Kanisa iko wapi? Nikasikia huyu naye ametoka wapi? Anakuja kunikwaza hapa. Mimi nilikuwa naomba biashara. Si angeniambia biashara yangu inakuja aje. Nikanyamaza. Kaniambia Mungu ananiambia ya kwamba urudi umtumikie. Na ukirudi umtumikie, hiyo kazi unataka inakuja yenyewe. He. Nikakaa hapo nikamwambia sawa, nimesikia. Lakini roho yangu itaki. Na akarudi akaniambia ukimtumikia hata hutang'ang'ana. Na hapo ndipo Mungu akatumana tena mwingine. Naye nakumbuka alikuwa Mkorino amevaa kitambaa ya white, ya red. Alikuwa mwanaume na yeye. Niambia man of God. Bwana asifiwe, amen. Mungu ananiambia hiyo kazi unayotaka ako naye, lakini kwanza umtumikie. Na ukitaka kujua, angalia vile atafanya. Hiyo kazi anakupatia hiyo pesa. Na actually mtu alinitumia pesa siku kwanza, mmoja akaniita akaniambia kuja. Mimi nikaenda. Nakumbuka nilienda na my wife. Nilipofika huko alinipatia nguo peri mzima, yani imefungwa peri mzima bila kulipa hata shilingi moja. Na sikuwa nimemwambia nataka kuuza nguo. Mwingine akanitumia pesa kwa simu, hata sijaimuona kwa macho yangu. Mungu kutipitisha, na hapo ndipo nikafungua kanisa. Kwa hivyo nataka kuambia nini? Ya kwamba Mungu anatumia manabii. Maana mimi ni nabii, lakini Mungu sasa hiyo aniambii, anatuma mwingine akuje kuniambia. Sasa wewe ni nani ya kwamba Mungu hawezi akatuma mtu akuje kukuambia? Mungu anaweza akakutuma. Na ndio maana anaambia Ezekiel ya kwamba nenea hii mfupa. Ambia hii mfupa ya kwamba isikie neno la Mungu. Na mimi nimekuja kuambia mtu siku ya leo ya kwamba sikia neno la Mungu. Katika maisha yako ifunguke. Katika ndoa yako, katika watoto wako. Maana kuna watoto ambao wamekuwa kama mifupa mikavu. Biashara imekuwa mfupa mikavu. Ndoa imekuwa mfupa. Huduma imekuwa mkufa. Hiyo yani imekuwa kama imekufa. Ni mfupa tu mkufa. Mpendo, lazima leo ya kwamba Mungu anatumia manabii. Ya kwamba Ezekiel akaenda akawaambia ya kwamba nyinyi mifupa, sikilizeni neno la Mungu. Na mfupa you can imagine kama anaweza sikia. Lakini kupitia neno la Mungu ambaye anatumia nabii wake, mifupa hii iliweza kusikia, mifupa hii iliweza kupata nyama, mifupa hii ilipata kupata uhai. So kile ambacho kinaonekana kwamba kimekufa, wakati ambapo unapoamini Mungu, wakati ambapo unapoamini manabii, mpendwa, hapo ndipo kuna kuwa na breakthrough. Kuna mambo ambayo unapitia siku ya leo, lakini hayo mambo unayapitia ni kwa sababu bado hujakubali manabii kwa maisha yako. Bado unaendelea kuwapuuza, bado unaendelea kuwadharau, bado unaendelea kuwaona kawaida. Lakini kama ungetambua ya kwamba Mungu hutumia manabii, mpendo, maisha yako yangekuwa yamebadilika. Yangekuwa yamebadilika. Our prophet TB Joshua was normally using this word, the beautiful are not yet born. Kwa hivyo mpendo, utakapotii nabii, kuna vitu ambao bado vizuri hazijazaliwa, na hizo zinahitaji wewe ukakubali nabii, nabii anene kwa maisha yako, nabii anene kwa anga yako, na pia nene kwa mabadiliko, na hapo ndipo maisha yako itabadilika. Bwana asifiwe sana. Hata sisi kama makuhani tunahitaji mtu atunene. That's why tuko na spiritual fathers. That's why tuko na spiritual mothers. Wakati ambapo mambo yanaenda si sawa, ili watunene, watuambie nenda mkaone Mungu. Na hapo ndipo tutamuona. Sasa lazima uelewe mambo hayo. Hosea chapter number 12 verse number 13. Kuna mtu ambao unasaidika? Bwana asifiwe sana. Hosea chapter number 12. Hosea chapter number 12 verse number 13.
Chapter number 12 verse number 13 inasema hivi: kwa nabii Mwenyezi Mungu aliwatoa Misri, aliwatoa Waisraeli nchini Misri, na kwa nabii Mungu aliwahifadhi. Kwa nabii Mungu aliokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Kwa nabii Mungu alihifadhi wana wa Israeli. Na ndio maana unakuta kwamba hao wana wa Israeli wanapofika pale jangwani, wanapofika katika mto wa Shamu, hawajakufa. Kwa nini? Kwa sababu nabii Mungu alikuwa anamtumia, aliwaambia kwamba piteni hii njia, hata kama kulikuwa ni mambo haieleweki. Mungu aliwahifadhi, hawakuuawa kwa maadui, hawakuuawa kupitia yale maji. Alifanya njia kwenye mto wa Shamu, na ndio maji hayo yakaweze kutawanyika. Ilibidi mpendwa atumie nabii, ilibidi anene na Musa, amwambie ya kwamba waambie wapite hiyo njia. Na Musa akiangalia hakuna njia, wana wa Israeli wenyewe walianza kuona kama Mungu anawataka kuwaua, lakini kwa sababu ya neno la nabii, mkono wa nabii ambaye ni Musa, Mungu aliokoa wana wa Israeli kutoka nchini Misri. Na Biblia inasema kwamba kupitia nabii Mungu aliweza kuwahifadhi. Na ndio maana Mungu anahifadhi Israeli wakati wa mto, anahifadhi Israeli katika jangwa, anahifadhi Israeli mpaka wakafika katika mji ambao alikuwa amewaahidi. Kwa hivyo mpendwa, elewe ya kwamba kupitia nabii ndoa yako itaokolewa. Kupitia nabii maisha yako yatafunguliwa. So you need a prophet, you need to believe on them. Hata kama manabii wengi wamekuwa waongo, bado kuna remnant, my brother. Bado kuna remnant, my sister, ambao bado wanasema we cannot compromise to devil. They will not compromise. Tumekataa. Sio wote ambao tumeungana na mashetani ati ndio tupate kukua na utajiri. Sio wote tumeungana na wao. Tumekataa kuungana na wao. Tunasema let us die if we can die. If God cannot help us. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambao inafika mahali ambapo nabii anasema ya kwamba I will not compromise. I will stand until the end. Hata iwaje. Nasemi kwamba hakuna manabii katika madhabahu ya Freemason wako, lakini bado kuna wale Mungu bado amewahifadhi. Bado kuna wale Mungu bado amejifichia. Bado kuna wale Mungu bado amejiwekea. Wanasema ya kwamba sitaweza kuungana na madevo. Sitaweza kuchukua nguvu zao. Tutabaki na Mungu mpaka siku ya mwisho. Tutabaki mpaka siku ya mwisho. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba Mungu anatumia nabii. Kupitia mkono wa nabii Mungu aliokoa Israeli. Kupitia mkono wa nabii Mungu aliweza kuwahifadhi. Mpendwa, ndio uweze kuhifadhiwa, ndio uweze kuokolewa, ndio uweze kukombolewa, Mungu anahitaji atumie mtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na tunaposoma neno la Bwana katika kitabu cha Second Chronicle chapter number 20 and verse number 20. Second Chronicle chapter number 20 and verse number 20. God uses his servant or servant. Inasema hivi: kesho yake wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda mpaka katika jangwa la Tekoa. Walipokuwa wanaondoka, Yehoshafati alisimama akawaambia, sikilizeni enyi watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu, mwaminini Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, nanyi mtakuwa imara. Muwe na imani na manabii wake, nanyi mtafaulu. Kwa hivyo akawaambia ya kwamba Yehoshafati akaambia mji wa Yuda, wana wa Israeli, akawaambia ya kwamba mnapoondoka mkienda katika mji wa Tekoa, basi muaminini manabii na hapo mtafaulu. Aminini Mungu naye mtathibitika. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, lazima uelewe ya kwamba Mungu anatumia watu wake. Na ndiposa neno la Bwana Yehoshafati akasema ya kwamba aminini Mungu nanyi mtathibitika. Aminini manabii Naye nyi mtafanikiwa. Kwa hivyo katika kufanikiwa, katika mpendwa, kufaulu maisha yako, unahitajika kuwa na nabii maishani mwako. Unahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza akakwambia mambo yako, anaweza akakwambia kile ambacho kinachoenda kutokea. Kwa hivyo mpendwa, ni lazima uelewe ya kwamba God uses his servant. Mungu anatumia watu wake. Mungu anatumia manabii wake. Mungu anatumia makuhani. Haleluya. Maana inasema kwamba mtapataje kuamini pasipokuwa kwa kusikia na kusikia neno la Mungu? Mtapataje kuhubiriwa pasipokuwa mhubiri? Kwa hivyo lazima ukuwe na mhubiri ambaye atakuhubiria. Huwezi ukajihubiria hata kama unajua kusoma hii Biblia. Hii Biblia mpendwa is a revelation. Will make you to understand. Sio kuamka tu hivi ati kwa sababu umeenda Bible school hadi ukaelewa Biblia. Hii ni kitu tofauti. Sijaenda Bible school mimi ati ya kwenda kusomea Biblia. Mimi nilienda kwa sababu ya serikali kusema ati lazima ukuwe na theology sijui na nini. Lakini nilikuwa nimeitwa, nilikuwa nimeanza injili. Hiyo kitu ni ile tu wakikuja waambie ndio hii. Hivyo tu kuliko kusumbana na wao. Si eti hiyo ndio tiketi ya kwenda mbinguni ama ya kuelewa Biblia. Mimi hata huwezi nisikia mimi nikihubiri mafundisho ya Biblia ya Bible school hapa. Hiyo si kazi yangu hiyo. Hadi sasa sijui Peter, sijui nani, sijui hizo mimi huwezi nisikia. Ndakwambia kile Mungu anachosema. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema ya kwamba aminini manabii nanyi mtaweza kufaulu. My brother and my sister, lazima uelewe ya kwamba unahitaji kuelewa Mungu anatumia manabii. So jambo la kwanza inahitaji uelewe ya kwamba kwa nini Mungu anatumia nabii. Number one, kukuonyesha njia. Hiyo ni jambo ambalo Mungu anasema. Kukuonyesha njia. Bali inasema kwamba Mungu akanena. Hebu nikusomee Wathesalonike, First Thessalonians na chapter number 5 verse number 20. I think kuna mtu ambaye tunaambatana siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Verse Thessalonians au Wathesalonike pale 5 aya yake ni ya 20. Inasema hivi: msidharau unabii. Msidharau unabii. Amesema tu hivyo, msidharau unabii. Kwa hivyo Mungu anapoachilia neno la kiunabii, anapotuma nabii wake, usidharau. Usidharau nabii, usidharau nabii. Kuna kijana mmoja alikuwa amepita tu, kalikuwa kamevaa ka kanzu ka red. Alafu kamevaa kakofia kale ka kolino. Sasa kalikuwa kanatembea. Kanaenda kwa kipanda, kana upiri barabarani tu. Yaani hata mimi nilikuwa naona haka katoto nao. Kana upiri aje? Ni kadogo aje na kana upiri hivi. Lakini kalikuwa nasema ya kwamba Mungu anasema mtubu dhambi, kama si hivyo Mungu atawaangamiza na maji. Na imagine watu wakaanza kusema nako kanasema nini? Aka katoto kamechanganyikiwa. Siku mbili baadaye aki mvua ilinyesha, ikapepa vibanda, ikapepa watu. Hiyo kitu sijaisahau. Mimi hapo hata ndio nilikumbuka, haya, kumbe kale ka mtu kalikuwa ni nabii. Na mimi tangu that time niliacha kudharau manabii. Na ndio maana nikakuja kuelewa ya kwamba maandiko kumbe ilikuwa imeandika ya kwamba usidharau nabii. My brother and my sister, heri udharau vitu zingine zote, lakini usiwahi dharau unabii. Mungu akisema ondoka, usiwahi sita hapo. Mungu akisema kaa hapa, usiwahi ondoka hapo. Mungu akisema simama, usiwahi keti. Yaani kile Mungu anachokisema, my brother, usiwahi dharau. Maana maandiko inasema kwamba usidharau nabii. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Second Peter chapter number Number 1 verse number 20. Second Peter. Hebu tusoma hapo na wewe. Second Peter chapter number 1 verse number 20 to number 21. Biblia inasema hivi: zaidi ya hayo, lakini kumbukeni kwamba hakuna mtu yeyote awezaye kufafanua mwenyewe unabii ulio katika maandiko matakatifu. Maana hakuna ujumbe wa kiunabii unaotokana na matakwa ya binadamu, bali watu walitoa unabii wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Paulo anaongea hapa na kanisa la Wakorinto, la watu wa Mungu ambao ni Timotheo. Na Paulo anapozungumza mambo haya anaongea na hao watu wa Mungu. Anawaambia sikilizeni, ya kwamba hakuna mtu anaweza akafahamu yaliyo ndani maana unabii ndani ya hii kitabu. Maana hakuna unabii unaotokana kwa binadamu, bali unabii unatokana kupitia Roho wa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, usidharau unabii. Mungu anaongoza kupitia Roho wake kunena manabii. Anaweza akawatuma wakuja wakuonye. Anaweza akawatuma. So yale mambo ambayo ningependa uelewe ya kwamba Mungu anatuma manabii kwa ajili ya kukuonyesha njia. Na ndio maana nasema kwamba unabii unatoka kupitia kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo unabii utokanangi na mapenzi ama matakwa ya mwanadamu. Mapenzi ya mwanadamu sio unabii, lakini unabii ni jambo ambalo linalotoka ndani ya moyo wa Bwana, na kupitia huo mwongozo wa Roho wa Bwana basi nabii anatabiri. Hello people of God. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba manabii wanapotabiri usidharau unabii. Maana unabii hautokanangi na mawazo ya mtu, hautokanangi na akili ya mtu, unatokananga na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu anaongoza nabii atabiri. Leo hii nikiweza kuruhusiwa niseme yule atakuwa rais 2027, ninaweza nikasema, lakini sasa nikisema hapa, sijui kama nitaachwa. Sasa inabidi mengine unanyamazianga mpaka Mungu aongee. Mungu akikwambia sasa ongea, sasa ukiongea hapo sasa atakuwa amekuficha. Lakini sasa leo hii nikiamka hapa niseme vile Mungu amesema nani atakayekuwa rais, Kenya naye vile imekaa. Sasa ingine tunaangalianga tunachinyamazianga. Unasema hiyo nitaongea siku ile nitaama. Amen. Because the world we are living today. Bwana asifiwe sana. Unajua siku nyingine hapa nilisema babu. Sasa nilisikia akisema babu, sijui kama si babu ni taabu nini nini hizo. Mungu akaniambia ni vile sina namba yake ningempigia. Lakini akaniambia neno muambie ya kwamba ajichunge na watu wanakaa na wao, maana wengine wanatafuta kumwekea sumu wamuue. Sasa shida nitamfikia aje huyu? Yes, nimetumwa kwake, lakini nitafika aje kwake? Sasa unless Mungu aongee, sasa afanye connection, nimfikie. Nimfikie. Nikaona watu na wanasiasa wanatafutiwa kesi wawekwe ndani. Sijui kama hizo vitu wewe umeziona. Unajua vitu zingine hata mimi Mungu akiniambia najiulizanga. Sasa Mungu ukiniambia hii mambo, sasa hii nitaanza aje kusema? Lakini ananiambia mimi ndio nimekuambia sema. Sasa na yale mengine ataniambia niseme na nyamazianga tu na nasema acha nikae nayo tu mpaka siku ile ataniambia niseme. Bwana asifiwe sana. So mambo ya kiunabii hayatokani kwa mawazo ama kwa kibinadamu. Mambo ya kiunabii Yanaongozwa kupitia Roho wa Mungu, my brother and my sister. So number one, kuhusu kuelewa mambo ya unabii ama kwa nini unahitaji kwenda kwa nabii. Number one ni kuongozwa ama kupewa mwelekeo wa njia zako. Number two, kujua kesho yako ama your future. Number three, kuonywa. Nabii anatumika kukuonya. Nabii anatumika kukuonya katika maisha yako. Anakuonyesha njia, anakuambia habari za kesho yako. Na nabii pia bado anakuonya. Jambo lingine ni kwamba nabii anakufungua. Jambo lingine, nabii anafanya ufanikiwe ama kukufanikisha. So ukijua hayo mambo, kuelekeshwa njia, kujua kesho yako, kuonywa na Mungu kupitia nabii, kufunguliwa kupitia nabii na kufanikishwa kupitia nabii, hapo utakuwa umefanikiwa. So mimi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, naomba kumalizia ibada hapo kwa sababu ya muda ule ambao nilikuwa nimepewa kukua hewani imeweza kutamatika. Lakini nataka nikwambie nini ninapoenda kumalizia. Aminini manabii. Hata kama kuna wale wamejichanganya, bado kuna wale bado wamesimama kwa Mungu. Na nabii si kukuwa na gari kubwa. Nabii si kutembea kwa miguu. Nabii sio kuwa na suti kubwa. Nabii sio kuwa na pira suti. Nabii is the voice of the Lord. No matter vile anaonekana. Siku hizi unajua watu wamekuwa na kipendeleo. Hey, mimi siwezi enda kwa nabii, kwa huyu mchungaji mwenye hana pesa. Siku hizi mnatafutanga walio na pesa, walio na magari, poleni. Mnaweza kuwa na huyo kumbe anawafariji, kumbe hakuna mbinguni mnaenda. Lakini ungekuwa kwa yule ambaye atakukanya, atakukemea, ufike mbinguni siku ya mwisho. Ingekuwa afadhali zaidi kuliko kutafuta magari. Kuna mwingine nilisikia akisema, mimi siwezi enda kwa kanisa ya pasta mwenye hana kitu. Wewe uko na nini kwanza? Si ufungue yako wewe mwenye uko na kitu. Najua hiyo ndio uzuri wangu. Mimi siwezi kukupembeleza ukuje kanisani. Kwani kanisani ni kwangu? Nikupembeleze? Ah, hakuna kitu kama hiyo. Kanisa si nyumba yangu nikupembeleza ati kuja, tafadhali kuja unitembelee. Ah, hapana. Kanisa ni kwa huko ni kwa Mungu. Uchague kukuja ama uache kukuja. Chaguo ni lako. Lakini ukiona kwamba huko utasaidika, why can't you come? Na ukiona huko ati hutakuja kwa sababu sina gari kubwa V8, sijui sina ndege, si usikuje. Uniambie kama mbinguni kuna hizo mandege huko. Na Mungu akisema nikae kama Elisha. Elisha alitembea na ndege gani? Na akisema nikae hivyo, nitafanya aje? Kwani Elisha hakuhubiri injili kwa sababu hakuwa na gari ama hakuwa na ndege? Ninataka kusema nini? Ya kwamba sikilizeni Roho wa Mungu. Wacha kuchachi watu kupitia mawazo yenu na akili zenu. Wengine mnataka mahali hamtaitishwa sadaka. Na sasa huyo ndio nabii. Akiitisha sadaka, huyo si nabii. Na Yesu alikuwa anatembea na kikapu. Kwani Yesu alikuwa anawekanga mchele kwa hiyo kikapu? Eh? Hiyo Peter alikuwa anatembea na hiyo alikuwa anapepa, alikuwa ni mchele anawekanga ndani. Wakisikia njaa wanakula. Na kama sadaka ni dhambi, kwa nini imeandikwa kwa Biblia? Situfute ama tukate hiyo makaratasi ya kusema sadaka. Na Mungu kama anasema utoe sadaka, na hiyo sadaka ndio itakufungua na ukatae kutoa. Na maandiko yanasema aje? Usidharau nabii. Sasa labda kuna yale mambo ambayo Mungu ameongea na wewe na ukadharau. Ukakuwa na Naamani. Naamani anaambiwa, mzee, fanya hivi, wacha hii ufara yako na kujifanya hapa wewe ni komanda. Nenda kwa maji huko kwa mto, na si hata kwa nyumba, si kwa shawa, nenda kwa mto huko. Na hiyo maji hiyo machafu hivyo, uingie hapo ndani tupuli tupuli tupuli. Ukiingia mara saba ukitoka hapo, kangozi katakuwa kama kakodoli. Sasa naye kwa sababu ya ukamanda wake akakuwa na kiburi. Ah, Kwani huku kwetu hakuna mito? Kwani huku kwetu hakuna sawa? Kwani huku kwetu hakuna nini? Kakajifanya kimbelembele, kakarudi kwao na shida zake. Alipofika huko, sasa wale watumishi wake wakamwendea, wakamuuliza, naye mzee, na kama yule nabii angekwambia mambo magumu, ungefanya aje? Na kama hii ndogo tu unashindwa kufanya. Akasema sawa, acha nirudi. Akarudi. Hapo ndipo ukoma yake iliisha. Sasa kuna ukoma kwa maisha yako, lakini kwa sababu ya kudharau nabii bado uko na hiyo ukoma. Kwa sababu ya kutaka, maana Naamani alikuwa anasema sasa mimi nilikuwa nafikiria ataniwekelea tu mkono, na mimi aniombe na mimi niwe nimepona. Kumbe naye nabii Mungu anamwambia mwambie ingie kwa mto. Sasa hiyo ndio shida ya watu. Mungu anataka kutumia nabii vile anataka, sio vile wewe unataka. Hadi ukikuja kwangu ni kufanyie vile unataka. Na sitakufanyia vile mimi nataka. Maandiko yanasema aje ya kwamba unabii hautoki kwa mwanadamu, bali unatoka kutokana kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akiniongoza, haniambie kile unachokipitia, atanipatia pia solution. Na nikikwambia solution, hiyo ndio utafuata, hiyo ndio itakufungua. Na ukiipuuza basi utabaki hapo. Nilikutabiria lakini haujasaidika. Unajua kuna haja ya kusaidia ya kutabiriwa na unabii isifanye kazi kwa maisha yako. Eli mtu anakutabiria na akupatie solution. Sasa Naamani alipotii, hapo ndipo ngozi yake ikarudi ikakuwa kama ya kadori. Sasa akakuwa nywee. Sasa kuna mambo ambayo ndani ya maisha yako unahitaji uelewe ya kwamba mpendwa, unahitaji kuwa na nabii, na huyu nabii akuja akunenee na akutabirie kuhusu maisha yako, akuambie habari ya kesho yako. Maana maandiko yanasema kwamba mtu ambaye anaitwa Sauli anapokuwa anatafuta punda, alitafuta punda, akatafuta punda. First Samuel chapter number 9, akatafuta punda mpaka akachoka. Alipochoka sasa yule mtu walikuwa na yeye, mfanyikazi mwenzake akamwambia, naye sasa tutafanya aje? Sasa tufanye nini? Akamwambia sasa turudi nyumbani, baba yetu asianze kutufikiria, aache kufikiria punda, aanze kutufikiria sisi. Na akamwambia huko kuna mtu ambaye nabii, na akikwambia mambo yako inakuwa sawa kweli kweli. Sasa wakaambiana, sasa tuko na nini? Naye akasema mimi niko na sekeli hapa ropo. Sasa tumuendee mtu wa Mungu. Na wakaendea Samueli. Na walipomwendea Samueli, maandiko yanasema ya kwamba hapo ndipo naye nabii wa Mungu alikuwa saa andaliwa Samueli. Akawa ameambiwa habari ya kwamba kuna mtu anakuja, na huyo mtu anakuja umtie mafuta awe mfalme. Na hapo ndipo Sauli anafanyika kwa mfalme. Kwa sababu ya nini? Nabii mpendwa ako na manto ya kubadilisha maisha yako. Na ndio maana nimekuambia anakuambia habari za kesho yako. Kwa hivyo huyu nabii aliweza kumnenea mtu ambaye anaitwa Sauli, akajua habari ya kesho yake, akajua kumbe mimi sikuwa mtu wa kutafuta punda, kumbe mimi nilikuwa ni mfalme. Bwana asifiwe sana. Kumbe mimi nilikuwa ni mtu ambaye mtu mkubwa. Kuna watu ambao ni watu wakubwa, lakini mumekosa nabii. Anaweza kukuambia wacha ulevi, anaweza kukuambia wacha userati, anaweza kukuambia wacha wizi, anaweza kukuambia fuata hii njia, na ukifuata hiyo njia utafanikiwa. Mimi nilikuwa ninauza paa, lakini siku moja Mungu akatumana nabii akasema kuna mtu Mungu anatafuta hapa, Apostle James Maina Ng'ang'a akasema kuna mtu Mungu anatafuta, na huyo mtu anataka, Mungu anataka amtumie. Na mimi saa hiyo hata nimesha fungua club saa hiyo, na nimeweka kwanza. Nakumbuka wimbo moja ilikuwa ya Terere, ilikuwa inasemanga bila pesa. Hiyo ndio wimbo nakumbuka that time nilikuwa nimeweka. Sasa nikawa nimeweka. Sasa niliposikia huyo mzee akiongea akisema kuna mtu Mungu anatafuta, nikamwambia jamaa tulikuwa na yeye ambaye alikuwa ni paunza wangu. Nikamwambia si tuende hapo tusikie huyo mzee. Tukafika hapo. Sasa akaanza kusema kujeni hapo, Mungu anataka akuokoe. Kuja hapa kama hujaokoka. Mimi nasikia niende, nasikia nisiende. Yule paunza akaniambia wewe acha ufara bwana, na wewe unafuatana na hii fara. Na yeye yenyewe nikaangalia nikaona yenyewe kweli ni fara. Hata mimi naenda kufanya nini hapo ati niombe na hawa watu wote hapa. Lakini nikasikia ndani yangu kuna kitu kinaniambia wewe inua mkono. Nikainua mkono. Kuinua mkono, mama mwingine alikuwa hapo. Akakuja akanishika mkono, akaniambia tuende mbele. Maana ilikuwa ni mbali kwenda kwa madhabahu mbele. Kwa hiyo chukua. Sasa nikaenda akiwa amenishika mkono, lakini mimi nasikia sitaki. Na sasa sikujua mimi nikianguka, nilijikuta niko kwa chukua hata sikujua. Na hapo ndipo nilipeana maisha yangu kwa Yesu, na hapo ndipo niliondoka kwa club. Sasa kama singekubali nabii, basi ningekuwa bado labda hata nimekufa. Juu nilikuwa napenda vita, nilikuwa napiganga watu.
Nilikuwa nachukua hata chupa nagonga mtu. Yaani sikuwa naona kitu kigumu. Kumbe nilikuwa mateka. Lakini kulihitaji nabii. Nabii Mungu alipomtuma leo hii ninaokoa watu. Leo mimi mwenyewe nimeokoka na nafanya hii kazi ya Mungu. Leo hii ninafungua watu. Leo hii ninatabiria watu. Basi labda leo ningekuwa labda gerezani. Maana nilikuwa napelekwa gerezani, kesho ninatolewa. Napelekwa sijui nakaa siku mbili natolewa. Sijui ningekuwa maisha yangu wapi. Lakini kwa sababu ya nabii alitumana Mungu nikapata kutoka kwenye ile mateso. Kwa hiyo mpendo, kuna mtu ambaye Mungu anaongea na wewe, na nabii anaweza kuwa jinsi vile unavyofikiria. Anaweza kuwa tofauti na vile unaona. Anaweza kuwa tofauti na vile unafahamu. Lakini kumbe amepepa kifunguo cha maisha yako. Kumbe amepepa uwezo wa maisha yako. Kumbe amepepa baraka za maisha yako. Na wewe haujui. Haujui. Siku moja nimeenda kuombea mtu mahali. Na nilipofika pale, mtu mmoja akakuja kwa hiyo nyumba. Mungu akaniambia huyu hata ako na shida kuliko huyu unaombea. Nikamwambia A B C D. Akaniambia ni ukweli na ndio imenileta. Na hapo ndipo alikombolewa. Sasa Mungu anatuma mtu na hata kuja vile unajua, hata kuja ile njia unajua, anakuja kwa njia zake, anakuja na ufahamu wake, anakuja na masauli na umwelekeo wa Mungu. Wewe mpendwa, ni vizuri kujua nabii kwa maisha yako. Ni vizuri kufahamu nabii kwa maisha yako. Bwana akubariki sana na akutende mambo makubwa. Nataka tukuomba tunapomalizia ibada hii, na Bwana wa majeshi atakubariki na atakutenda mambo makubwa. Nyosha mikono yako unapoelekeza kwenye screen na uchukue maji hapo nyumbani tunapoomba, na hayo maji yatakazike na Mungu atakuinua na Bwana ataachilia neema. Nyosha mikono yako ukielekeza kwenye screen. Wale ambao mnatumia radio, shika hiyo radio yako. Wale mnatumia simu, shika hiyo simu yako na uelekeshe mikono hapo kwenye screen. Na wale wa runinga the same. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme, nimefikisha ujumbe ulivyosudia. Nimeomba Bwana kwa ajili ya huyu aliyenisikiza na atakayekuja kunisikiliza. Baba, hii ujumbe isiwe kwa kawaida maishani mwake. Natangaza akakombolewe kutoka kwa kila vifungo. Natangaza Bwana ainuliwe katika jina la Yesu. Bwana, ninaachilia kukombolewa kwake. Naachilia kuinuliwa kwake. Huyo aliyetasa utasa ikafike mwisho. Aliye mgonjwa ugonjwa ifike mwisho. Aliyefungwa vifungo sikatike, my Father. Naachilia ukombozi na majira haya. Naachilia uponyaji katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia breakthrough. Huyu anahitaji biashara ifunguke. Huyu anahitaji ndoa ifunguke. Huyu anahitaji huduma ifunguke. Huyu anahitaji fedha zifunguke. Huyu anahitaji maisha mazuri yafunguke. Huyu anahitaji school fees ifunguke. In the name of Jesus. Wewe unajua hata ya kila mmoja. Baba, ninaachilia uwezo na mamlaka uliyenipa Bwana, akakombolewe mtu huyu. Huyu mama akombolewe, huyu mzee akombolewe. Huyu kijana akombolewe kutoka kwa ulevi. Akombolewe kutoka kwa kila aina yote ya utawala wa kimapepo. Utawala wote wa ibilisi. Maroho walioweka ndani ya watu wako. Baba, watu wakatekwa nyara na ulevi, wakatekwa nyara na userati, wakatekwa nyara na uwizi, wakatekwa nyara na uaji, kila aina yote ya utawala wa kimapepo. Baba, ninatangaza kwa damu ya Yesu, hiyo mapepo iachilie watu wako kwa jina la Yesu. Natangaza Freemason, Devil Worshippers, Illuminati, Masoni, Kitembo, wachawi na waganga wakalemewe milele kwa jina la Yesu. Hawana uwezo na hawana mamlaka. Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu. Baba, wa Kenya wote katika nje ya Kenya. Baba, ninatangaza Jehova Jireh, mahali kuna vita, Bwana wa majeshi, usiku na mchana. Natangaza kwamba Jehova Jireh, watu wako hawatapoteza uhai kwa jina la Yesu. Natangaza Bwana, watarejea Kenya wakiwa wazima kwa jina la Yesu. Baba, hata wale wenye nchi hiyo Bwana, natangaza protection katika jina la Yesu. Hakuna kifo cha mapema kwa watu wako. Nasimamisha hizo vita za kimapepo kwa jina la Yesu. Vita zote za kila aina mfalme zinazoendelea katika Bwana katika dunia hii. Natangaza hizo vita zote zikanyamazishwe kuanzia dakika hii. Irani Bwana, natangaza amani. Natangaza amani Jehova Jireh mfalme Middle East, my Redeemer. Kila pepo yote Bwana inayosimama Bwana kupiganisha watu wako Baba, ninatangaza Jehova Jireh, vile neno lako linasema ya kwamba nyakati za mwisho Bwana dunia zitainukiana Bwana, taifa na baada ya taifa lingine. Natangaza Bwana wa majeshi ya kwamba ukasimame kati kwa jina la Yesu. Baba, nguvu za giza hazina uwezo na hazina mamlaka kwa watu wako Baba, katika jina la Yesu. Utukuzwe mfalme na hata uhimidiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nabariki haya maji, si maji tena, bali ni damu yako my Father. Aliye mgonjwa na apona naye kunywa maji haya Baba, anayeteswa na nguvu za giza zikalemewa kuanzia dakika hii. Spiritual husband, spiritual wife, Baba, ikafike mwisho kwa jina la Yesu. Watu wako Bwana, wacha waone muujiza. Walio na ulcers zote zikakatike na zikaishe nguvu katika jina la Yesu. Naachilia neema na uwezo na mamlaka kwenye hii maji. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Amen. Kunywa hayo maji vile ninavyokunywa hapa, ndivyo uwezo wa Mungu unakuja hapo kwa nyumba yako. God bless you so much. Na ukombolewe kuanzia dakika hii. Uwezo wa Mungu uwe juu yako. Utoke kwa mapepo yote ya kuzimu. Wale ambao mlikuwa mmezuiliwa hamtakula vyakula, natangaza muanze kukula sasa kwa jina la Yesu. Natangaza sasa hakuna ulcers tena. Hakuna gas kwa tumbo, hakuna mapepo yote, chakula uliolishwa kwa usingizi imefika mwisho kuanzia dakika hii. In the name of Jesus we pray and we believe. Amen. God bless you so much. Mungu akupende na akuinue na akubariki zaidi na zaidi. So barikiwa sana tunapoendelea kufuatilia ibada zetu na Mungu akubariki. Mimi kutoka kwangu mimi sina la ziada. Na waga nikisema salam, God bless you so much. Kwa niaba ya wote waliofanikisha ibada hizi na waliofanikisha kipindi hiki, the Voice of the Altar, Mungu awabariki na awatende mema sana. Wale wote mlikuwa kwa upande ule wa kamera, upande ule wa sauti, mlihakikisha kwamba ibada hii iko hewani kwa njia iliyo sawa. God bless you so much. Shalom, shalom, tukutane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ukiwa hapo unataka kunitumia ujumbe wako niombe na wewe, basi tuma kwa hizo namba na.